Wamekuja kudiriki kuwa lengo lao ni kuchafua jamii na kuharibu. Na hili lilipatikana kabla miaka takriban 20 iliyopita, baada ya kufanywa study ama dirasa katika nchi ya Amerika, ikawa inafuatilia nini sababu ya tadkhin, uvutaji sigara kuenea katika jamii. Wakapata sababu kubwa ni kuwa kuna batal, kuna actor katika filamu ama katika kipindi ambaye kwamba wao wamemchukua vijana, wamemchukua ni kama role model wao, ni kudwa wao. Yule batal, yule actor anapopatwa na hali fulani, mama anapokuwa katika mudi fulani, anatoa sigara anavuta. Kwa hivyo na huyu kijana anayefuatilia na kutizama ni kuwa na mimi nikipatwa na hali kama hiyo nafaa kufanya nini? Ndio picha tunayopewa. Ukiwa na stress, tafuta chupa ya pombe unywe. Ikiwa una dhiki dhiki, nenda katafute disco yenye wanawake uchi wanaocheza cheza, ukakae utoe hamu. Si ndio picha tunazopewa? Sisi tumelelewa kuwa ukiwa na dhiki umtaje Allah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Una dhiki, kimbia nenda kaswali, katawadhe, uende ukahutubiane na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi ya Sayyidatuna Aisha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha karabahu amrun fazi'a ila salah. Mtume alikuwa akipatwa na jambo, akihisi dhiki, anakimbilia kuswali. Haya ndo malezi ambayo kwamba tumelelewa nayo na ndo malezi ambayo kwamba tunajitahidi kuwapa watoto wetu, lakini kile unachokijenga kwa miaka 10, 20 kinavunjwa kwa filamu moja ya saa 1.5. Unachokijenga kwa miaka 10, 20 kinavunjwa kwa siri zinazoangaliwa kwa siku 2, 3. Mata yablughu albunyanu tamamahu idha kunta, mata yablughu albunyanu yawman tamamahu idha kunta tabni wa ghayruka yahdimu. Mshairi anauliza, anasema jengo litakamilika lini ikiwa wewe huku unajenga na mwingine huku anabomoa? Wewe unajenga, mwingine anavunja, anabomoa. Lilo jengo litakamilika lini? Walau alfu banin khalfahum hadimun kafa fakaifa bibanin khalfahu alfu hadimin. Mwingine anauliza, lau kungepatikana wajengaji 1000, lakini pamoja na kuwepo wajengaji 1000 kuna mtu mmoja anavunja, hilo lingetosha kuharibu, lingetosha kuregesha nyuma ile kazi ya ujenzi inayoendelea. Watu 1000 wanajenga, mmoja anabomoa. Asema fakaifa bibanin khalfahu alfu hadimin. Vipi ikiwa kinyume, mjengaji ni mmoja, wabomoaji ni 1000, kutakuwa katika hali gani? Unajitahidi, unampa tarbia mtoto nyumbani, anakwenda madrasa, anakwenda skuli, anapewa malezi, lakini yote haya yanakuja kuvurugwa na kuharibiwa katika kipindi, katika filamu. Malengo haya hayafanywi hivi hivi, hayatokei ni sudfa, ni malengo watu wameyaweka, wanayatimiza katika nyuma ya hivi vifaa ambavyo kwamba vinabeba mitandao kama hii na network ama networks kama hizi.